Haikuwa rahisi kabisa kukutana na wewe. Sikuwahi fikiria kabisa. Isitoshe nishakucheki sana sana DM katika mitandao ya kijamii, but haukuwa una reply chochote. Hivyo sikutegemea kabisa. Nilishangaa sana. Unajua Raniela, katika maisha unaweza ukakutana na mtu na ukaplani kwamba atakuwa future yako, lakini kumbe sivyo Mungu ambavyo amepanga. Inawezekana mlikuwa future yenu, lakini hakuna ambaye anajua Mungu kampangia yupi na ni nani. Unajua, mimi binafsi naweza sema kwamba umeteleza ukaamua kucheza picha ya kingono kwa kuwa ulishawishika. Binafsi naweza sema kwamba ni bahati mbaya. Sijui, labda kwa sababu moyo wangu nakupenda sana, kwa hivyo sioni tatizo kubwa sana, na najua kwamba unadhani kwamba thamani yako imeshuka kama hivyo mpenzi wako amekuacha, hata familia pia inakulaumu. Pia una wasiwasi juu ya watu kwamba wakija kuona watakuchukuliaje. Nikwambie Raniela, usifanye maamuzi magumu kama haya. Mungu ndiye anayepanga kila kitu. Huenda kwa njia hiyo ndivyo Mungu ambaye amenikutanisha mimi na wewe. Kwa kweli sijui nini niongee. Niseme tu asante, lakini naomba usinipandikize mapenzi katika kichwa changu. Siko tayari kwa sasa, siko tayari, sitamani. Wakati tunaendelea na mazungumzo, mara mlango ukagongwa. Raniela, niliongea na mwanasaikolojia wangu na nilimwambia aje kwa ajili ya kukaa na wewe na kuzungumza zaidi. Natamani usahau kuchukua maamuzi ya kujiua tena. Natamani urudi katika hali yako ya kawaida. Hivyo nikaona ni vyema nikutafute mwanasaikolojia. Yaani nashindwa kabisa kuzungumza. Unafanya vitu vikubwa sana kwangu. I don't know why. Why? Why? Because I love you. Nisingeweza fanya hivi kwa mtu ambaye simpendi. Okay, mwambie apite. Okay, wait. Naomba uwe sawa basi, sawa. Futa machozi. Okay. Ni kweli alikuwa amekuja mwanasaikolojia. Aliingia akaketi. Tukatambulishana vizuri. Basi akaendelea na kazi yake. Kwa hakika huyu ni mwanasaikolojia. Japokuwa ilichukua muda mrefu sana kunirejesha katika hali yangu ya kawaida, lakini alifanikiwa. Alinirejesha katika hali yangu ya awali. Huwezi amini, mambo yote nimeona ya kawaida. Alikuja hapa 3 days nakumbuka, akiwa tu na mimi tupiga story. Mimi sijui, pengine mimi naona story, lakini kumbe ni ananitengeneza. Basi nikawa sawa. Mwanasaikolojia akalipwa pesa zake na huyu kaka. Huwezi amini, ninaenda kufikisha wiki sasa nikiwa hapa. Simu yangu sikutaka kabisa kuiwasha, nilizima. Sijui jina la huyu kaka, nabaki tu kumuita kaka. Siku moja akaniambia, Raniela, jiandae, inahitaji tutoke. Nikamwambia sawa kaka. Nilijiandaa, aliniletea nguo, alininunulia, tukatoka. Yaani mimi ni mtoto wa Dar, boni hia hia, nimeishi hia hia, kazi hia hia, lakini kuna machimbo ya starehe nilikuwa sijawahi fika. Basi ndo leo first day huyu kaka ameni.